Hiki ni kituo cha tatu katika huu mradi unahusisha maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme kutoka Iringa inapita hapa Mbeya, ikitoka Mbeya inaenda mpaka Tunduma mpaka Rukwa. Kwa hiyo hiyo ni njia ya kusafirisha umeme takriban ni kilomita 620 kuanzia Iringa. Na huu mradi ni sehemu ya tatu ambapo katika mradi wa Zambia Tanzania Kenya Interconnector. Sehemu ya kwanza ilikuwa inahusisha eneo la kujenga Tanzania mpaka Kenya, alafu sehemu ya pili inahusisha Tanzania mpaka Zambia, na sehemu ya tatu inahusisha hii. Kwa hiyo ina sehemu tatu. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni hiyo njia ya kusafirisha umeme. Upande wa pili ni ujenzi wa vituo vya kupoza umeme. Kwa hiyo kituo cha kwanza ni pale Tagamenda Iringa, kituo cha pili Kisada Mafinga, kituo cha tatu hapa Iganjo, kituo cha nne Ikangamo Tunduma, na kituo cha tano Malangali pale Sumbawanga. Na hiki kituo cha tano sasa ndio kinaenda kuingiza mkoa wa Rukwa kwenye gridi ya taifa, na kile kituo cha nne cha Tunduma pale Ikangamo kinaenda kuingiza Tanzania na Zambia, kinaenda kuunganisha Tanzania na Zambia. Na kwa maana hiyo sasa nchi ya Tanzania itakuwa imeunganisha mitandao miwili ya umeme katika bara la Afrika. Thamani ya mradi huu wote takribani trilioni 2.
Mradi wetu upo asilimia 76 ya utekelezaji. Kwenye hiki kituo cha Iganjo tupo asilimia 60 ya utekelezaji. Ujenzi wa misingi umeshakamilika kwa asilimia 89. Upande wa supply kwa maana vifaa kutoka China tupo asilimia 89. Changamoto ipo kidogo kwenye upande wa supply ambayo inahusiana na ku upgrade mfumo wa TRA. Kwa hiyo vifaa vingine vimekwama bandarini. Lakini kwa kushirikiana na TRA pamoja na Wizara ya Nishati tunaendelea na taratibu za kuhuisha exemption certificate. Changamoto nyingine ni kwenye usafishaji wa transformer. Lakini nalo pia tunashirikiana na mamlaka ya bandari, TANROADS na Wizara ya Ujenzi ili kuhakikisha kwamba transformer hizi usafishaji wake unaanza tarehe 15 ya mwezi huu.
Nimewataka TANESCO kwamba tusisubiri mpaka ufike Malangali Rukwa kwenye substation ile. Nimewataka TANESCO kwamba tunapomaliza substation hizi, kama tukimaliza Kisada tuweze kuwasambazia wananchi wa maeneo yale. Tunapoleta hapa Iganjo tuwasambazie na wananchi wa hapa. Kwa hiyo hatutosubiri mpaka mwisho wa mradi. Umeme ukifika kwenye maeneo haya, wananchi hawa wa hapa watapata umeme wakati huo huo. Ni vile vile mmeona barabara zinajengwa na shirika letu la TANESCO. Kwa maana yake wananchi wa maeneo haya watanufaika pia kupata barabara nzuri ambazo zinapita kuja kwenye kituo hichi, zinajengwa na kwa gharama za TANESCO mpaka watapata barabara za kiwango cha lami. Kwa hiyo kuna faida kubwa ambazo wananchi wa hapa na maeneo haya, sio tu hapa lakini maeneo yote ambapo mradi huu unapita watanufaika nayo.